Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa nafasi hii. Nichangie hoja binafsi ya Mheshimiwa Tarimo. Mheshimiwa Spika, kwenye hoja hii naomba niwe clear. Ninaunga mkono baadhi ya items kwenye hoja, lakini siungi mkono general ya hoja nzima. Mheshimiwa Spika, nadhani nimeeleweka. Mheshimiwa Spika, ninaungana mkono na Mheshimiwa mbunge kwamba jeshi letu la zimamoto linakabiliana na changamoto nyingi. Mfano pia kwenye jimbo langu hivi karibuni tumepata majanga mawili ya moto, lakini kutokana na changamoto ambazo ziko kwenye jeshi letu la zimamoto, changamoto hizo zimeshindwa kuhudumiwa kwa wakati unaostahili. Kuna basi liliungua, zimamoto hawana gari la kuzimia moto, lakini hawana askari wa kutosha, lakini kuna nyumba ya mwananchi wangu iliungua. Kwa hiyo ninamuunga mkono Mheshimiwa Tarimo kwamba jeshi letu lina changamoto kubwa. Mheshimiwa Spika, changamoto ambazo zinakumba jeshi letu la zimamoto, moja ni upungufu wa askari wake. Mbili, mitambo ya kuzimia moto. Tatu, fire hydrants au vituo vya kujazia maji. Ya nne, upungufu wa magari ya administration. Tano, ujenzi holela. Sita, fire detector huko mitaani. Mheshimiwa Spika, hata kama tuna hizi changamoto, sioni kama ni busara kuiongezea halmashauri zetu jukumu hili kubwa na jukumu zito. Mheshimiwa Spika, changamoto ipo, lakini sioni kama ni busara jukumu hili zito kulipelekea halmashauri zetu, Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, kama kuna halmashauri zinao uwezo wa kununua magari, ambao kuna baadhi ya halmashauri zimekwisha kufanya hivyo, basi zifanye hivyo. Kama kuna watu binafsi au kuna taasisi ambazo zinaweza kusaidia jeshi letu la zimamoto, zifanye hivyo kuliko kuongezea halmashauri zetu kazi hii kubwa ambayo hawataiweza, na pia hii ni kazi ya kitaalamu. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nitumie muda huu wa kwangu uliobaki kuipongeza serikali yetu kwa namna inavyopambana na ku... Mheshimiwa Spika, dakika zangu 5 bado. Mheshimiwa Spika, moja, tunashukuru serikali yetu kupitia jeshi letu la zimamoto limepata fedha zaidi, zinakaribia kupata fedha zaidi ya shilingi milioni 100. Fedha hizi zitaenda milioni 100, dola milioni 100. Fedha hizi zinaenda moja kununua magari zaidi ya 150. Fedha hizi zinaenda kununua helikopta. Fedha hizi zinaenda kununua maboti kwenye bahari zetu na maziwa yetu, ambao vifaa hivi vitaenda kuongezea nguvu kwenye jeshi letu la zimamoto. Kwa hiyo naomba serikali iweze kuzidi kulipa nguvu jeshi la zimamoto ili liweze kupambana na majanga haya kuliko kuchukua majukumu yake na kuwapa halmashauri ambao kitaalamu hawana uwezo, hawana wataalamu wa kuweza kufanya hivyo, wakati tuna jeshi ambalo lina watu wako trendi, tuna jeshi ambalo lipo mahususi kabisa kwa ajili ya kupambana na majanga ya moto. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuchangia hapa, kweli hoja ni nzuri, lakini siungi mkono hoja kana kwamba kazi hii kubwa ipelekewe halmashauri zetu. Badala yake serikali iongezee nguvu wizara yetu kupitia jeshi la zimamoto ili iweze kufanya kazi nzuri. Mheshimiwa Spika, naomba kuchangia kwa hilo. Kwa hiyo siungi mkono hoja kwamba halmashauri zetu zipewe jukumu hili kubwa. Asante sana.
Waheshimiwa Wabunge, hii hoja sijui kama imewekwa kwenye vishikwambi vyenu. Mnayo kwenye vishikwambi? Tuielewe vizuri hoja ya mbunge. Yeye anataka magari yanunuliwe na zile halmashauri zenye uwezo, alafu zifanye, sio kwamba kazi ifanywe na halmashauri, kazi ifanywe na jeshi la zimamoto. Lakini kwa sababu jeshi la zimamoto halina uwezo wa kununua magari kwenye baadhi ya halmashauri, halmashauri zinunue, zilipe gari la ziipe jeshi la polisi. Usiseme hapana wakati ndio hoja iliyoko hapa. Mheshimiwa Salome, uko nayo hoja hapo? Uko nayo hoja?
Sasa ukisema hapana ni kwamba sio hoja ya mbunge. Sasa mimi nilikuwa naeleza kipi na wewe unasema hapana kwenye hoja hipi? Haya, waheshimiwa wabunge, nadhani tumeelewa sasa hoja ya mheshimiwa mbunge, ili tunapochangia tujue tunachangia kwenye hoja aliyoileta hapa mbele. Mheshimiwa Niko.